Yo guys, karibu sana, karibu sana tena na tena katika channel yetu kabisa ya Star Beat Music channel ambayo inakuja kwa kasi zaidi yenye maudhui yanayosisimua zaidi. Karibu sana kuweza kuungana nami kupata dondoo au elimu kuhusiana na masuala ya kompyuta, yani software kwa ujumla zaidi. So leo guys, nataka tuende tukajifunze jinsi gani tunaweza tukatengeneza logo kwenye kompyuta yako online. Yeah, kuna zile kutengeneza logo kupitia kwenye simu offline, yani kwamba una application fulani unatengeneza logo, unaweza ukawa na hivyo yani. So tuende kujifunza jinsi gani kuweza kutengeneza logo online kwa dakika 5 tu. Yani short time unaweza kutengeneza hiyo logo yako. Cha msingi zaidi unatakiwa uwe na browser. Browser, you know. Yeah, hapo kwa mfano nina Google, natumia Google Chrome. So ukishakuwa na hichi kitu utakuja hapa juu utatype neno Canva. Neno canva.com, then uta click enter. Itakuja kitu kama hichi hapa, hichi kama unavyoona hapa. Sijui hapa nakwambia create blank hivyo, na mambo mengine kama hayo, logo, video na etc etc. So sisi tutakuja ku design, tutakuja hapa, utakuja hapo juu sehemu ambapo pameandikwa create a design. So tutachagua logo, itakuja kitu kama hichi, then zitakuja hizi nani templates nyingi sana hapa. Utachagua mwenyewe template ambayo unataka kuitumia, template ambayo unataka kuikosea. Basi ndio tutumie template, nataka tutumie labda hii hapa. So ukishafika hapa uta double click, then utakuwa unaandika wewe mwenyewe kwamba labda utaandika labda hapa nini, labda fashion, you know. Ukishamaliza, ukisha create logo yako, ukishajaza maneno yako hapa, then utakuja huku uta click download hapa, utakuja ku download logo yako, itaenda sehemu ambako husika na utaikuta zaidi. So guys, hiyo inaitwa canva.com, ni ambayo tunaitumia kwa masuala ya kuweza ku create logo online. So kwa more information zaidi basi tembelea account yangu ya YouTube Charles Beats Online, na usisahau ku subscribe, ku like na ku comment. Ungana nami katika session zinazofuata kupitia hapa hapa Star Beat Music.